One day. Utapelekwa kwa wapi? Utapelekwa kwa investigative officer whereby you will have to write your statement venye kulihappen na some proofs that you have, anything you have of this person, so that they can take it from there. Kutoka hapo inafaa iende tena ikuwe approved. Si eti IO atatoka tuko bas tutaenda Z, lazima iende kuwa approved. Hapa kuna kesi na huyu mtu lazima atafutwe, so that the investigating officer anaweza patiwa resources that are needed to go and investigate on your case. Watchdog, you are irrelevant until people who tangu ni come up. Me, I will tell you for free. I used to beg. Mko poa? Utaki to kupost Brenda Precious? Not really. I want you guys to post me, but kuna kitu nataka kuongea and the reason as to why. By the way, before I go far, mafans wangu, thank you so much mazee. Thank you so much. Story ya Chira, wapende wasipende, aishi leo, aishi next month, mpaka saa zile nitaambiwa sasa ODPP ameamua watu hii kesi inafaa kuwa questioned. That is the moment I will shut my mouth. But for now, tunaenda tukianalyze their videos one by one. And I hope you have subscribed to my YouTube channel, because on TikTok they usually report the videos and get your channel pulled down. Tulipoteza channel ya 147,000 followers on TikTok, ndio tumeanza tena. So if you are new here, please make sure you follow me. Okay? Yes, but on YouTube they cannot do that because they tried and we brought our channels back together with all the videos. Yes, so hapa inakuwa ni ngumu. Guys, tap the screen. Tap the screen. We must arrive. We must, lazima we must shake the nini. And please make sure that actually you're becoming a member by sharing. Alafu watu wenye mko na matrain, wasi wenye mko na malion viwete, watoto wa viwete. Yani mnaweza tu ni gift manze. Mwisho wa mwezi unaenda kufika na tumekauka sisi content creators, so tafadhali mtu, yeah, unaelewa? Ati wewe unatumiwa lori 20 ya ma DCI. Roda, hiyo kichwa wako. Kuna wimbo fulani ilikuwa inaendaga hivi. Mama Roda, yeah, Mama Roda Malembi. I think wewe ndio ulikuwa Malembi kwa hiyo wimbo. Yeah, make sure guys you nini, yeah, you follow me, sawa. Karibuni sana, hamjachelewa. Mnajua hiyo wimbo ya Roda? Mama Roda yo yo, Mama Roda Malembi, sexy yondo, iye makaye, sexy yondo, iye makaye, iyo yo, iyo iyo. Huyo ni Roda Malembi. Nisikia DCI wanakokojea 20. Do I need 20 DCI to arrest me? They just write a message nowadays. Ni aje bro, so ufike hivi ofisi. Ah, oh, yeah, nakam. Ati 20. Singer for hire. Thank you. I appreciate. Huh? Unaelewa watu wangu? Let me tell you something that has happened. There is a channel of my friend. Na Mr. Feature anaitwa Tumbili. Okay? Anaitwa Tumbili. Wachana na ama haters kwanza. Tuanze na rafiki. Anaitwa Tumbili. Akaona demu wake, oh not demu wake, I mean waka demu. Akaona mfanyakazi wake demu. Sasa leo napata nimetagiwa kwa video, nashindwa ni video gani nimetagiwa? Unajua saa zingine nyinyi mafans mnanitag alafu nakuja na like hiyo video na repost so that I help you to grow your channel as well. Unaelewa? Which is very understandable. Sasa mimi kukuja kuangalia video, huyo mfanyakazi wa Tumbili ameandika hapo kwa channel yake kwanza, the government knows, okay? The government knows the cause of death of CDF Francis Ogolla. Unajua ameweka sura ya nani? Ameweka sura yangu hapa, akaweka sura ya President Ruto, akaweka CDF Ogolla hapa. Huyo ni mtu nimepatia interviews kwa channel yake, hata naweza sijui kama hii kompyuta imezima nionyeshe. Kwa channel yake wase, nimegrow channel ya huyu dem vizuri sana with just 2 videos. Let me get to TikTok, I show you something. Ndio ujue people are very ungrateful, and when they see your growth, when they see your growth, when they see your growth, underline that. Uko down, unaona uko down. Inawanyonga. Yani wanajifanya ni mabeshte lakini na hata si mabeshte. Yani inawaumiza. Mimi nakwambia inawaumiza. Let me show you. Ati anaitwa nani Jackie?
Jackie Diva.
Jackie Diva. Sijui kama unaweza fungua hiyo video ama wacha nifanye hapa. Jackie Diva. Jackie Diva.
Shika.
Umefungua hapo? Jackie Diva.
Si ni rahisi kusearch na simu.
Acha naijua.
Imagine two videos zote ndio hii. Let me show you guys this channel. Niwaonyeshe mniambie ni video ni channel ni gani zimegrow huyu dem. Let me show you. She has deleted the video after I have really threatened her and told her this is not right. Check. Guys, mimi nafanyanga vitu na evidence. This is the first video, 919K. This is the second video, 962. Guys, do you now believe that I am the trend? And without me, kuna watu watalala njaa. Check here. Faustin killed Brian Chira. Uh-huh. Unaona another misleading title, Brian Chira's body to be unburied as Baba Talisha goes to jail. Unaona? Either way, I have fetched her. This is almost 2 million and it has grown her account to 28K. But hapa kulikuwa na video ingine hapa in between hapa. Sijui kama I think I've turned off nini my WhatsApp from the monitor. I would have shown you guys. But I think I can open it here. I show you guys. Unaona? How do you go ahead and cut a portion of video and then you say the government knows the cause of death of CDF and the family is mourning? Kenyans were already divided on political platforms already. Uliona pale Omosho wana hawa ameenda akaongea vitu zenye ameongea, wengine wanaongea tu vitu zenye wanaongea, alafu unachukua ka video kangu una trim 30 seconds unaniekea pale, unaweka picha yangu. Wasi, niambieni ukweli kama hawa si watu wanaendaga kwa magoti, badala wajiombee, waulize Mungu siri ni gani, neema umepea Truth Watchdog ni gani? Wanaomba mimi nianguke. Ni kama mimi nikianguka hawa watapanda. Kuna kamluya kingine sijui pia kanaitwa nani, ati Msheveve, naitwa Msheveve, ni hivyo Msheveve, Msheveve. This is a police officer. Leo tunawatoa wote. Msheveve ndio huyu. Okay? Elewa. Ay, kwani kitu haina sauti? Oh.
There were things that happened, the circumstances that led to General Ogolla's crash and finally dying. So, you know General Ogolla is a certified.
Okay. So aka kamse
Truth Watchdog, Truth Watchdog.
aka
Ndio hii sasa content imekuja. Kuja sasa utuchambulie vile crash ya jana ilikuwa ya
Wacha uone polisi anaweka filters.
Best in
Police, a whole police officer anaweka filters.
Ogolla.
Angalia.
Kuja sasa uchambue.
Ati akae na smooth face.
Umemaliza, sijui kama umemalizana na ajira. Kuja sasa. Wewe unakaa huko kwa bed sita ya mabati.
Angalia mdomo wake.
Sisi tunakaa. Unaona hapo
Unaona huyu jamaa?
Okay.
Kwa hizi vitu zote anaonyeshana hapa mbele ya Mungu. Any officer confirm kama anadanganya. Huyu jamaa ananitukana anaishi kwa nyumba ya mabati. Kwa hizi vitu zote anaonyeshana hapa. Only boxer na vest ndio zake. Hata rent alipi. Umenielewa? Tell us one thing you have ever finished. It is true. Let me tell you one thing I have ever finished. First of all, tusiende huko mbali. Glolin. Glolin, Eric ako ndani, hayuko ndani. Thick mind, hamjuangi. Number 2, recently tumeshika hapa ma agents. 3, tumefunga 3 agents. Hapa evidence. Wewe unakaanga hapa kunifuata on TikTok, I'm on YouTube, I'm on Facebook, I'm on Instagram. I post where I also get revenue. On TikTok without gifts I get nothing. So thick mind, usifikirie nitakaa hapa nipate nothing at the end of the day while I know on YouTube I can get revenue. Go subscribe and get to see finished stories. And my finishing of the story is not to get this officer get fired. Okay? Is getting this officer to learn that you're being watched by your bosses.
So minimize your mouth. Getting people arrested is never the solution. If you think that way, fikiria sana. The solution is, are Kenyans equipped enough to understand ABCD? That is the end goal. The end goal is not destroying families by getting people arrested. The end goal is exposing a thief. People to know that this is a thief and is not a person you cannot trust. Exposing murderers, hypocrites and parasites within our society. That is the goal. Tell us one thing you have ever finished. Who is us? Speak for yourself. Niliona watu kuhusu Marathon. What happened? Niliona watu kuhusu Bitcoin mining. What happened? Luel football. What happened? Employment za Canada. What has happened even today? Tell us one thing you have ever finished. What happened? Gold mine, thank you for reminding them. Aya, enda kwa streets. Pali wase wanaibiwa. Pali ukiibiwa simu yako tao, enda ukaulize pale. Ukiwa archives, enda ukaulize pale simu yako pale River Road, mwenye anauza simu hapo second hand anajifanya mtu wa kulipea. Who brought all this out? Ni nini ushaimaliza? Thick mind. It is not me. Listen guys, mimi nikifanya video, si ndio? Mimi nikifanya video, wewe mtu mwenye una feel you are a victim, it is your responsibility, it is your sole responsibility to share with your family members. Juzi tumeshare we hapa pale tulienda kufanya investigation tukapata wezi ni wengi, inaitwaje
Huko?
Hapa? What do you call this name?
Nimesahau hiyo place.
Kama ndio nini video.
Yes, hii video yenye kuna wezi wa mabunduki hapa, sio hii si hapa. What is the name of that car place?
Nimesahau.
Zima.
Zima, Zima.
Zimmerman. Juzi mmeona vijana wameshikwa na bunduki. Bunduki ya OCS kutoka sijui Kakamega. What have you ever finished? Na unauliza mbele ya watu. Nyongolo, thank you corporate thug. Nyongolo, who brought it out? Na bado mtu wako hapo umevaa ngodhe ya polisi. Yaani ngodhe ya serikali. Mimi nawaambia u polisi hata akinitukana ati naishi kwa nyumba ya mabati. The only thing this officer has on himself, it is actually pocket change, boxer, sababu hata socks utapata imeandikwa GP, government property. Najua anamaanisha GP, anamaanisha labda ni gas. Haezi elewa. Eh? Limited in education. Ndio maana unashindwa kwa bro, umekuwa kwa kikosi for 20 years, you have never been promoted. Ni kwa sababu ya mdomo mingi, akili ndogo. This officer, mdomo mingi, mbona jiulizi all the officers si ati ni ma KDF, ni mapolisi wa kawaida. They are mourning the general. Kenyans are mourning the general. He's the only man in a uniform ya serikali. Anatumia hata labda sabuni ya serikali kufua akiwa huko kwa camp. Sasa ana has happened. You guys, can you stop the witchcraft and make sure that these things are working? What is this? Fix those lights. What is this? Niliwaambia mnaweka hizi vitu vizuri. Can you fix this? Najua saa zingine uko na assistants wengine. Weka hizi vitu properly, disconnect hapo, connect properly hapo. Shie. Mkhorasi na? Yes. Ni mara ngapi nimeambia hapa Wakenya kuhusu what do you call these things? Ati buying furniture. Eh? Buying furniture on TikTok. Buying things on Jiji. Mtu bado anauliza ati ni kitu gani ushawahi maliza? Eh? Mambo ya forex. Ni Wakenya wangapi wamepoteza hapa as a result of forex? How many Kenyans? Ukikataliwa like I do not. Eh? How many Kenyans? Eh, wasee meweka hii light bright sana bana. Watu watafikiria mimi ni brown skin. Ni shida yenu ni gani? Niwekeni tu nikae venye nakaanga hivi. Thank you. So mi nashindwa hata mtu ako Kenya anauliza ni kesi gani ushaimaliza.
Sasa nimesikia huko watu wanatukana Cindy ati Cindy ndiye alipeana mali safi. Juu tu ya kuyap, waulize alipeana saa ngapi? No DCI needs connection to know where you are. That is the truth. As long as you have a smartphone, no DCI needs to know where you are. Just to know that, brother and sister, wherever you're listening me from. They do not need anyone's help. They will get you. They will find you. Ukiona kamutu kajashikwa, eh? Hizi video mnaona huko watu watoto wameweka ati together as friends nini nini nini. Hakuna. Anyway, acha nisiingilie hapo. Unaona kama Githaiga siku hizi, Githaiga ana topic. Lazima akam ataje Truth Watchdog. Wasi, please, you guys have made me a wave. So when I see someone like this, mwenye kwa nguo zote amevaa, boxer na vest tu ndio zake. Sasa huyu nitamsaidiaje? Officer, wacha nikwambie, I want to tell this guy something. Anaitwa nani? Msheveve. Msheveve ni mboga za kienyeji, ni mboga za malenge. Msheveve inamaanisha malenge. Waluya, nadanganya? Nadanganya, msheveve inamaanisha malenge. Sasa huu ofisa amedecide kujiita malenge. Sawa sawa, this is not me. Huu ofisa amedecide kujiita malenge. Na venye ame decide kujiita malenge, ana behave kama malenge online. So let me tell this malenge. Bro. Bro. Wacha kuleta umalenge online ukiwa ndani ya uniform. Hiyo wacha kabisa, msheveve. Whatever you call yourself. You being very petty. You think, unajua mi, wacha niwaambie Kenya. Hapa TikTok watu chocho wanafikirianga ni mabigi. Wanafikirianga wako na influence sababu mtu anaamuka anaangalia views ni ngapi. Eh, nimefikisha 13,000. Oh my God. Oh my God. Ana refresh. 60,000. Oh my God. Woi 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 woi. Wase tuna trend, tuna trend. Your trend will only end before your screen. Ukiingia tu hivi nyuma uangalie simu yako, hiyo trend yako nobody anaitambua. Nobody anaitambua kabisa, no one cares. Aka kajamaa kakisimamishwa kazi leo, kataenda na bag yake ile ya inaitwa laptop bag. Mnakumbuka ule ofisa alikuwa analia? Mimi nimechoka, sijawahi nini nini nini. Utaenda tu na laptop bag home, officer, and nobody will recognize you. So wacha kiburi kwa mitandao. In fact, mimi ningekuwa ofisa. Eh? Ningekuwa ofisa. Sasa ningeenda pale DCI niambie hawa maofisa, hizi nguo mnauza, tafadhali niko na platform. Mnaweza niruhusu ni market? Maofisa wanakuambia okay, you can market them, alafu sell at a profit, we ujue serikali inataka ngapi, wewe uchukue ngapi. Hiyo ni akili, mtu wangu. Unauza mali ya serikali but una make profit at the same time. Hiyo ni akili. Kama uko hapa hivi online, create a very good platform kama officer. Ambia watu during recruitment kuna hizi vitu, kuna kitu kama flat foot inaweza ikakurudisha nyumbani. Kuna kitu kama hongo inaweza ikakurudisha nyumbani. Create that rapport yenye unaweza nurture up and coming youth who intend to join a service, maybe KDF, maybe the APUR, wanataka kujoin. Yani create a very humble area. Huyu jamani ule mwenye alikuwa na support wa kina Kafuri wakati wa Kenya wanapoteza pesa na hizi vitu zao za forex. Eh? Ati naonanga unaingilia kina Kafuri sana. Mwanaume umevaa uniform ya serikali unalamba mwanaume mwenzako matako na uko kwa mshahara. Vijana wako kwa mshahara ya uizi. An officer we are supposed to trust. Huyu mtu anaitwa Msheveve. Hata inafaa tumuite Mshereha. Eh? Mshereha. Listen. Bro, respect that uniform. Najua umepewa bure. Eh? We ni wale mnaenda kukata huku trouser, ukipatiwa trouser mzuri unakaza, eh? Ndio ionekane venye ulikuanga high school ukikula miraa. Please toa ujinga kwa service. Toa ujinga kwa service, Msheveve, whatever you call yourself. But that is so much pity. Na kuna kamluya kengine hapo pia kanafanyanga Waluya wa feel yani watu waogope Waluya. Mnajua huyo Mluya? Mnajua huyo Mluya mwenye anasemanga ati oh, mila ya Waluya, sijui kama ulioa bwana wako akafanya hivi. Huyo Mluya anaitwangwa nani? Anafanyanga wasee mpaka wachukie tribe ya Waluya. Anaitwa?
Moshi.
Moshi ni Mluya. Kwera.
Moshi wa
Storyteller. Thank you. I was looking for that.
Storyteller. This guy is called Storyteller. Huyu mzee anafanyanga Waluhya waonekane kama aliens. Yeye anajua mila zote. Guys, can I tell you something? By the way, in Luhya community, this is the truth. Some of us do not even hear a thing of the other tribe. So mtu akikuja kukuambia ati in Luhya culture, in Luhya, which Luhya culture? Sisi sio kama Wasapere, we are not like the Kikuyu community. Utasikia wa Murang'a akizungumza poa, utasikia wa Dagoretti akizungumza vizuri, wa Nairobi. Kuna Kiluhya zingine unauliza mzee, unasema juu sielewi, and it is not pretense, it is the truth we don't understand. Una get? Ako kama mtu kanajiita storyteller, ati unaona kwa mila ya Waluhya, ukiwa na mtoto kijana, eh? Ukiwa na mtoto kijana. Bro, that is in your tribe, not mine. Sijui ako wapi. Ama alinikula storyteller, hebu niangalie. Ama alinikula block. Walai ni kama alinikula block. Mbona simuoni? Hebu mnitafutie jina yake real, nataka niwatafutie. Ati ye Truth Watchdog, wachana kwanza na hii mambo ya Chira. Kuna hii story hapa. Nani mambo ya CDF? Sikizeni wasee, mimi sio fala bana. Mimi sio mimi tafuteni fala, lakini mimi sio fala. Sijui anaitwa storyteller nani? Kashenzi sana. Watu kama ukipata ni kusiaka makofi kabisa, pumbavu. Wacha nikwambie watu wangu, unaona hata kwa hii field of investigation, unaona kwa hii field of investigation you can only bite that which you can chew. Muhammad Ali alibite mingi sana na alikuwa anazichew and it was good. Muhammad Ali alikuwa amepatiwa escape car, alikuwa na gari yake, alikuwa na bunduki. Wachana na mimi tu juzi hapa ni favor. Yeye alikuwa nayo, mimi si, yangu ni favor. Alikuwa na bunduki, alikuwa na security. Unasikia? Story moja ya Ali, the least ingechukua, story moja ya Ali Mohammed, the least ingechukua in terms of budget. Guys, it is 4 million. Tell me one story that I have brought up that was funded by either an individual, an organization, or I was employed for that purpose. Utapelekwa kwa wapi? Utapelekwa kwa investigative officer whereby you will have to write your statement venye kuli happen, kuli happen, kuli happen na some proofs that you have. Anything you have of this person so that they can take it from there. Kutoka hapo inafaa iende tena ikuwe approved. Si eti IO atatoka tuko bas tutaenda Z, lazima iende kuwa approved. Hapa kuna kesi na huyu mtu lazima atafutwe so that the investigating officer anaweza patiwa resources that are needed to go and investigate on your case. Mimi sio arresting officer. Naweza enda pale Truke I realize atashikwa. Amegonga watu milioni 2. Sieri nipatie maofisa 500 nibaki na 1500. That case will never go anywhere. But the fact remains in the public domain that Truke is a thief and a conman. And that one will even help corporates and companies of respect not to do any business with this guy. So the only thing you will depend on is revenue and God's mercy that people tend to forget. But in Kenya, videos never. So wewe mwenye uko hapo unaniuliza, ever achieved? Are you sick? Ulisikia kuna stepdad ameshapata mtu akakufa. Yote sielewi ni nini. Oh, ako kamtu kanajiita Prince Charles 254. Oh, let me look for this guy. Prince. If you are a Luhya or if you are married to a Luhya or you are planning to marry a Luhya, please brother, you are not marrying a tribe. You go ahead. You like this woman, you like the way she carries herself around. That is good. Go for that woman. Go for that woman. Ukienda kusikiza mapumbavu kama hizi bro, ati Prince Charles. Mtu mwenyewe hataki kuji-identify na jina yake. Eh? Alafu huyo ndio mtu unaenda kukaa chini usikize kuhusu mila za Kiluhya. Please. Luhya, we are very different.
We have our different cultures. There are things we don't even do the same. Sawa sawa. There are things we don't do the same. Ndiaka. Nimekapata, thank you.
Watu wangu,
Wacha usikie Nongwe.
wanasema aje? So juzi juzi ni jana ama juzi?
Media.
Juzi kulikuwa na live fulani, na hiyo live huyu madam alikuwa anateta, the lady was sharing, actually sikuwa kwa hiyo live, niliamka
Ni sauti yake ndogo. Sauti yake ni ndogo. Iko wapi yenye alikuwa ananipatia advice? Ah, ndio hii.
Uza cheki.
Unaona hii video yake? Nimewaambia wasee, we are the trending. Video yake iko na 34,000, ni ya jana tu. So without mentioning Truth Watchdog, watu wamepoteza kazi. They are very irrelevant because in the first place they supported foolishly, misled their fans to fundraise for something that should have been investigated instead of heading up for burial. Now that people have realized the truth and are starting to reason that things that I'm saying, there is a lot of truth in it, without mentioning Truth Watchdog and making a fuss out of it, they are irrelevant. Sikia haka.
Watchdog ako wapi? Truth Watchdog mazee, our DCI and one only bana G. Kama tunakutambua acha tutambue. Cheki Truth Watchdog, sasa wachana na zile mambo za Chira kwanza. Hizo wachana nazo kwanza. Mimi nataka tukuje ufanye investigation ya wasee wanakuwa kwa hii department ya msanii kufa. Hii tu.
Nataka uanze kujifanya investigation. Huyu ni Mluya wapi? Huyu alifika class gani? Huyu ndiye anajuanga mila zote za Waluya huyu. Bro, let me tell you. Tuko na wazee huko. Wamepakana, unaona? Unasikia huku ni kwa Waisuga, huku ni kwa watoto. Kuna wazee wanakaa hapa kwa mpaka na hawa wanakaa hapa kwa mpaka na wajui mila za hawa na hawa wajui mila za hawa. Wazee. Kamutu kanatoka huko kamelelewa Kawangware, bado wako na accent ya Waluya, haja explore the world, anawaambia anajua mila za Waluya. I don't take orders from anyone, and you don't choose the case I want to cover. I will take any case I want, when I want, how I want it. Every day we get so many cases. Truth Watchdog sasa wacha, tunakutambua we na meno. By the way, ukiona mimi sijui. Wacheni niulize watu. Wacha uone comment, sio mimi nimesema. Sio mimi nimesema. Kenyans, I want you to tell me something here. Ukiona mtu ameweka meno moja kwa nini hivi?
Cheki Truth Watchdog, sasa wachana na zile mambo za Chira kwanza. Hizo wachana nazo kwanza. Mimi nataka tukuje ufanye
Ukionanga watu wenye wako na kimeno kenye kinakaa apart from this.
ya.
Unaona hii meno? Unaona mtu kama huyo? Nyinyi mnaonanga nini? Hebu nisikie hapo kwa comment section. Sitaki mseme mimi ndio nimesema. Ukionanga mtu amevaa meno moja, unaonanga nini? Angalia tu hapo kwa comment section. Yes. Unaonanga nini mtu amevaa meno moja hivi? Truth Watchdog. Mi hata sitaki hii maneno ya Chira ni kama umemaliza, achana nayo. Unaona hawa watu wenye wanahusika na hii mambo ya CDF. Mikora tupu. Hao ni watu wanapiga watu nyongolo, wanakuja kusafisha jina na TikTok at we are content creators. But we choose to maintain our peace and maintain and do what we do best. Unaget? Ati wewe ni wa G. Mimi sio G ya mtu, please. Hiyo G keep it to yourself. Wewe enda uni. Si wewe ni content creator, unajua mila za Waluya wote. Enda uinvestigate hao majeshi, uinvestigate story ya CDF, na si CDF ile pesa ya serikali, uende uinvestigate. Alafu kuja tuambie Truth Watchdog kando. So guys, so that means I'm very relevant than even the DCI. Unaget? I'm relevant than the NIS. Na nikisema NIS najua ajui inamaanisha nini. Inamaanisha National Intelligence Service. Okay? National Intelligence Service. So nikisema haraka haraka NIS, usichanganikiwe, uanze kufikiria ati ni Nissan, short form ya Nissan. No. I'm good. How are you, Lady DCI? It's nice to see you. These people are thick mind, my friend.
NYS means National Youth Service. I think alipitia huko akafukuzwa, akaenda akaweka meno za umbwa, akuja tishia watu nimevaa chuma kwa meno. Anafikiria na reason. Listen my people. Never hapa kwa media, thank you so much for becoming a member. Chesh. Hapa kwa media watoto kama hawa wanachochwa. Alafu wakishapata hiyo pressure wanafikiria hao ni smart sana. You're not smart. By doing such stupid things, you're not smart. You will only be supported by your fellow idiots and think that actually you're smart, but you're not. You're just a nickam who needs to be corrected to understand there is always a procedure and a process for every investigation. And if you develop you develop interest, kama story ya Chira, mimi I developed a personal interest. Being, I have been to so many accidents. By the way, uponea mavifo. Guy, I've been to so many accidents and I know what an accident is. Wacha kupigwa na gari, kupigwa tu na kioo ya gari hapa, bro. Unafikirianga mtu alipitwa na gari mzima. I developed a personal interest and that's why there is no pay that I'm getting. No one is supporting me. Guys, mbele ya Mungu. No one is sending me money. Chunguza. Ah bro, ni aje? Kesho naenda site kwa Chira. Kesho naenda police station, unafika DCI. Kesho unahitaji ku print papers. No one is supporting me. The little cash that I get, maybe through TikTok gifts and revenue on YouTube, that is what I share between me and my family, and to share the truth to the Kenyans, because I know these videos will be there for a very long time and they will educate people. You understand? That is my pay. I don't get coins. I don't do things because I will get views. If I was to do things because I will get views, it is very easy to set these restrictions. One, no one can record my TikTok videos, but I have allowed them to do so. And I don't put up the same videos, by the way. Una get? They put up videos, napata video iko 500,000 views. Video iko, so unaona kama utu 30,000, 34,000 views in just a single day. I would be selfish I just turn off this. Mtu anajaribu kunirekodi wapi wapi mpaka angoje ni post ndio akuje copy from where I have posted. But I don't do so. Either way, wanakunywa views na sura ya nani? This so personal face, this one. This personal face. Ni aje buda. Until dem wako anani text inbox. Wow, thank you. Leo tumepata sapa. Listen. Listen guys, we don't do things because people need to view. No, we do what is right. Mimi sina experience yoyote ya ndege. Ndio nijue mtu mwenye ako na experience yote ya ndege, watu wenye wanajua what could have been the possible elements that have caused this, walilipwa na Ali Mohamed wakifanya investigation, na sio shilingi 2. So mimi nikuja hapa niropoke, Buda, I'm not in your caliber, I'm not of your class. And trust me, wewe na kijiji yako, kama hii ndio akili yako, wewe na kijiji yako mshikane, mwende mfanye revision ya paper ya exam. Mimi nitoke TikTok nikalia the same paper, nitawashinda na kijiji yenu. Because some things before you speak or assume it's a dare, you need to validate, like, will this even make sense? Will it make sense? You understand? Because just utterances doesn't mean you are bright, doesn't mean that, hey, you are man of the people. No. Every single word that comes out of your mouth, when you want to make sense, make sure that statement adds value to you before it adds value to any person who will view you. That is how we add value. That's how we trend. That is my secret. That is my only secret. I do not come with things from planet Mars or anywhere else. No, I just make sure that this makes sense to me, and I'm sure it will make sense to another person. That is it. Not writing some funny, funny titles. Eh? Truth Watchdog was once under the leadership of CDF. Sasa mimi niwaulize, mnaweza sema naongea mbaya, lakini niwaulize, Francis Ogolla ndiye amekufa peke yake kwa hiyo ndege?
Kuja nikupee kazi wewe maskini. Hiyo kazi.